Kati ya orodha ya watu 66 iliyowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na tume ya kuajiri maafisa wa umma, ni 26 tu ambao wameteuliwa kushirikishwa kwenye serikali ya Rais Uhuru na naibu wake William Ruto.
The men and women that I now present to Kenyans are professionals with a proven track record and who have greatly contributed to the development of this country.
John Kipngetich akiteuliwa kuwa katibu wa miundo msingi na Nduva Muli ambaye alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli nchini akiteuliwa kuwa katibu wa uchukuzi. Wizara ya uchukuzi na miundo msingi ikijipatia makatibu wawili. Maswala yanayohusu ardhi yatashughulikiwa na Mariam El Mawi, ambapo wizara hiyo inayohusisha maswala ya nyumba na maendeleo mijini imepata katibu mmoja tu. Wizara ya ustawi wa viwanda itakuwa na Wilson Songa kama katibu wake iwapo ataruhusiwa na bunge. Ushirikishi wa serikali utaendeshwa na Jospeta Mukobe, huku masuala ya ndani yanayohusu usalama na masuala ya magereza yakiendeshwa na Mutea Iringo. Iringo ni mmoja wa wale waliosalia kuwa makatibu baada ya kuhudumu kwenye serikali iliyopita, tena kwenye wadhifa huo huo. Wizara hiyo itakuwa na makatibu wawili.
These are individuals who have already been or gone through the interview process of the Public Service Commission and have proved to be capable civil servants or potential civil servants, and therefore we hope that the process of vetting by the National Assembly will be speedy in order to ensure that the business of government continues in a smooth manner.
Maswala ya ugatuzi nayo yamejukumiwa John Konchela, Joseph Njoroge ambaye alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya umeme Kenya Power akiteuliwa kujihusisha na maswala ya kawi na petroli. Hazina ya kitaifa itasimamiwa na Kamau Thugge kama katibu wake, huku mipango ikishughulikiwa na Peter Oganga. Coletta Sunga ataendesha maswala ya sayansi na teknolojia, huku Kipsai akiteuliwa kwenye wizara ya elimu. Maswala ya maji nayo yametwikwa James Teko na Karanja Kibicho ambaye alikuwa kwenye wizara ya viwanda kama katibu, sasa akitwikwa majukumu mapya ya maswala ya kigeni. Ajira na maswala ya leba yatashughulikiwa na Ali Nur Ismail, naye Ibrahim Mohamed akivalia njuga swala la biashara kwenye wizara ya utalii na biashara. Wizara ya kilimo itakuwa na makatibu watatu, ambapo Khadija Kasichun atashughulikia maswala ya mifugo, Cecily Kanini atashughulikia kilimo na Japheth Misheni masuala ya uvuvi. Monica Juma ambaye alikuwa kwenye wizara ya afya atashughulikia masuala ya ulinzi, huku Patrick Omtia akiwa kwenye michezo na utamaduni. Kati ya waliotajwa hakuna aliyekuwa katika orodha ya watu wanane ambao tume ya kupambana na ufisadi ilikuwa imeonya dhidi ya kuteuliwa kwao. Masuala ya usawa wa kijinsia na ule wa kimaeneo yameonekana kuzingatiwa katika uteuzi wa makatibu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.